Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikia kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho haya ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Maamuzi ya kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linaloitwa huduma ya upatanisho, huduma ya upatanisho. Wiki iliyopita tuliweka msingi mzuri kabisa, tukaangalia mambo kadha wa kadha ambayo ni ya muhimu kabisa, na kama ukuweza kupata fursa ya kusikiliza basi ile wiki ya kwanza, ningekushauri uweze kufanya hivyo. Wiki hii tunaendelea na somo hili, na siku ya leo nataka nikakuonyeshe, niendelee kusisitiza kile ambacho nilikuwa nimekianza kipindi kilichopita, kwamba uadui ama urafiki na Mungu uko katika kufikiri. Uadui ama urafiki na Mungu uko katika kufikiri. Na nitakuonyesha mambo ambayo yatakushangaza, lakini pia yatakusaidia, yatakujenga, yatakuinua, yatakuimarisha, yatakutia moyo, yatakufariji. Basi kabla ya kuendelea na hicho ambacho nataka kukizungumza siku ya leo, nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho haya pia kwa njia ya video, basi tunapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, na tafadhali utakapoangalia video yoyote basi usisahau ku like pamoja na kushare. Hali kadhalika pia usisahau kubonyeza kengele. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Nako pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Na kama ungependa kupata mafundisho haya basi kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, na kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, nawe utaunganishwa. Tuma ujumbe huo wa niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Nitoe shukrani za dhati kabisa kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia kwa makini kabisa mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Lakini zaidi ya yote umekuwa ukichukua hatua ya kuhamasisha wengine ili nao waweze kusikiliza, ili nao waweze kujifunza kama ambavyo wanajifunza. Pia nikushukuru kwa vile ambavyo umekwenda kuwafundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa upendo wako. Unathibitisha kwa vitendo kwamba hakika wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Bila kusahau pia nitoe shukrani kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Tunasema asante kwa maombi yako, asante kwa upendo wako, asante kwa kujitoa kwako. Tuna furaha kwamba umeweza kujitoa, na hakika maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Na mwisho nitoe shukrani kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya dhati kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, kwamba umehakikisha kwamba mafundisho ya Kristo yanasonga mbele kwa njia ya redio, na hivyo kuhakikisha basi kila mwezi unatoa sadaka yako ya upendo ambayo inasupport Injili, na kwa maana hiyo kuleta mabadiliko katika maisha ya watu. Kumbuka, kila moyo utakaosema asante kwa Mungu, kila nafsi itakayomshukuru Mungu na kumshangilia kwa sababu ya ufahamu ambao ameusikia kupitia vipindi vya Neema na Kweli, basi utukufu huo pamoja na kwamba anaupata Baba na kupata Bwana wetu Yesu Kristo, lakini pia na wewe unapata sehemu yako kwamba Baba anakufurahia na Kristo naye anakufurahia. Sio kwamba hakupendi, anakupenda, lakini anakufurahia kwa sababu umeamua kujitoa katika kuhakikisha kazi yake. Kama unakumbuka wakati mtoto Yesu akiwa na miaka 12 wameenda hekaluni na mama, wameenda mjini Yerusalemu na mama yake, alafu akapotea. Baada ya siku tatu akamkuta yuko hekaluni. Mama anamwambia umetutesa sana. Bwana Yesu anamwambia kwa nini kunitafuta? Upasa kujua kwamba sasa Kiswahili inakuwa ngumu kidogo. Kwa Kiingereza anasema didn't you know I was about in my father's business? Kwamba hukujua kwamba mimi natakiwa niwe katika biashara ya babangu, katika kazi za babangu. Na wewe unapojishughulisha na mambo ya ufalme wa Mungu, baba yako anafurahi kwamba uko serious, kwamba umeanza kuwa mtu mzima, na kwamba sasa hivi unaweza ukaaminiwa kwa majukumu makubwa zaidi, kwa sababu umetambua kilicho muhimu katika familia, na kwa maana unajishughulisha na shughuli za familia. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu moja kwa moja.
Kumbuka tulijikita katika Waefeso 4:11 hadi 12 ambako tunaambiwa kwamba Bwana Yesu alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji ambao ni walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu ama kwa kusudi la kuwajengea uwezo watakatifu. Ili nini? Ili kazi ya huduma iweze kutendeka. Ili nini? Ili mwili wa Kristo upate kujengwa. Na tukaona Biblia inapozungumza mwili wa Kristo, maana yake ni kwamba inazungumzia kanisa. Kanisa ni mwili wa Kristo na mwili wa Kristo ni kanisa. Kama hukuweza kusikiliza wiki iliyopita, nitarudia tena, nenda kasikilize. Na kwa sababu hiyo basi tukaona pia katika Mathayo 16 kwamba mstari wa 18 Bwana Yesu anamwambia Petro baada ya Petro kupata ufunuo kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, kwamba katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo tukaona mjenzi wa kanisa ni Yesu Kristo. Na kwa kuwa mjenzi wa mwili wa Kristo tumeambiwa kwamba ni mtakatifu, kwa hiyo tukatoka na hitimisho hili kwamba Yesu Kristo ndiye anayelijenga kanisa lake ama ndiye anayeujenga mwili wake kupitia mtakatifu katika nguvu za Roho Mtakatifu. Yesu Kristo ndiye anayejenga kanisa kupitia mtakatifu katika nguvu za Roho Mtakatifu. Na tukaona basi huduma ambayo tumeitiwa huduma ya upatanisho. Kwa moja kwa moja twende kwenye Wakorinto wa pili mlango ule wa 5 mstari wa 17, tutasoma mpaka ule mstari wa 19 ili tuendelee na wazo ambalo tulikuwa tumelianza jana. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, maana yake kwamba mtu akiwa amezaliwa mara ya pili, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. 18, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Sasa kuna vitu kadhaa nataka tuzungumzie hapa. Of course anazungumzia huduma ya upatanisho, anazungumzia neno la upatanisho. Lakini mstari wa 19 anatuonyesha wazi kabisa kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu. Tangu wakati gani? Kuanzia pale ambapo amekuwa mwili, kwa Kiingereza tunasema incarnation, mpaka alivyokwenda kufa msalabani, mpaka alivyofufuka. Si maisha ya Yesu Kristo yote tangu kuzaliwa kwake mpaka kufa na kufufuka kwake na kupaa na kuketi mkono wa kuume wa Baba, imekuwa ni maisha ya kuhakikisha kwamba tunapatanishwa na Mungu. Sasa sikiliza, nilianza kueleza kipindi kilichopita, Mungu hajawahi kuwa na hasira ama, ngoja niweke neno sahihi. Mungu hajawahi kuwa na ugomvi ama hajawahi kumchukia mwanadamu akaamua kumtenga. Mwanadamu kwa sababu ya uasi wake ndiye aliamua kumkimbia Mungu. Na nilianza kueleza kipindi kilichopita na nikaanza kukupa mistari tena tukaisome tena tena kwenye Wakolosai. Wakolosai mlango wa kwanza, alafu tutasoma mstari ule wa 19 mpaka ule mstari wa 22. Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 19 mpaka ule wa 22. Anasema hivi. Anasema kwa kuwa katika yeye, yani Kristo, ilipendeza utimilifu wote, yani wa Mungu, ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Sasa tuongee kidogo kitu hapa. Si dhambi aliyoifanya Adamu, madhara yake rafiki yalikuwa ni makubwa mno. Sio tu kwamba ilikata na kuharibu uhusiano wa kati ya Adamu na Mungu, lakini pia madhara yake ilikuwa ni kwamba ilichafua, sio tu kwamba ilichafua dunia nzima, lakini pia ilichafua hata mbinguni. Ndio maana Yesu Kristo anapokuja, Biblia inatueleza wazi kabisa, angalia ule mstari wa 20, anasema na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Kwa hiyo ina maana dhambi ya Adamu ilikorofisha, ikaleta tatizo sio tu kwa maisha ya Adamu mwenyewe, lakini pia kwa dunia nzima ama katika nchi kavu, lakini pia na katika mbingu. Na kwa maana hiyo upatanisho anaokuja kufanya Bwana Yesu ni upatanisho ambao anasababisha, anapatanisha sio tu kwamba kumpatanisha mwanadamu na Mungu, na sio tu kwamba kuhakikisha kwamba dunia inarudi katika hali ambayo Mungu alikusudia, lakini na hata mbinguni ambako palichafuka kwa sababu ya uasi wa Adamu, nako kunasafishwa ama kunapatanishwa na Mungu.
Kwa hiyo anasema mstari wa 21, na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa ama mmegombana ama mmetengwa, tena adui katika nia zenu, kwa matendo yenu mabaya amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Sasa nataka nisome mstari wa 21 na 22 katika Biblia ya Neno. Anasema namna hii. Anasema hapo kwanza mlikuwa mmetengana na Mungu na mlikuwa adui zake katika nia zenu. Hajasema kwamba Mungu alikuwa adui yenu. Anasema mlikuwa, ninyi mlikuwa adui zake. Hajasema kwamba Mungu alikuwa adui yenu. Na kwa maana hiyo inakupa picha kuonyesha kwamba tatizo liko upande wa mwanadamu. Kumbuka waraka wa kwanza wa Yohana 3:4. Biblia inasema dhambi ni uasi. Na kwa maana hiyo okay. Tena muda sio mrefu tutaangalia hapa. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kukiona ni kitu hichi. Anasema kuwa rafiki na Mungu ni kwenye kufikiri na kuwa adui na Mungu ni kwenye kufikiri. Habari ya matendo, matendo siku zote yanafuata kufikiri kwako. Huna lolote ulilolifanya kabla hujafikiri kwanza. Ukitaka kwenda kuoga lazima ufikiri kwanza. Ukitaka kula chakula lazima ufikiri kwanza. Ukitaka kununua kiwanja lazima ufikiri kwanza. Ukitaka kumpeleka mtoto shule, kila kitu unachokifanya kinatanguliwa na kufikiri kwanza, alafu matendo yanafuata mawazo. Sijui kama unanielewa kitu ninachokizungumza rafiki. Na kwa maana hiyo basi ndio maana anazungumza, anasema kwamba mlikuwa mmetengana na Mungu. Angalia mstari, anasema hapo kwanza mlikuwa mmetengana na Mungu na mlikuwa adui zake katika nia ama fikra zenu, kwa sababu sasa kwa sababu ya matendo yenu mabaya, tafsiri ni mbovu. Kwa Kiingereza anasema, naomba nisome kwenye lugha ya Kiingereza, New King James Version. Anasema, and you who once were alienated and enemies in your mind by wicked works. Kwa maana na ninyi ambao mlikuwa mmetengwa na mlikuwa adui katika fikra zenu, mlikuwa adui wa Mungu katika fikra zenu, alafu na matendo, kwa sababu inaanza kufikiri. Okay, wengine wanaweza wasinyelewe, ngoja tu pause hapa, twende tukachanje mbuga kidogo. Tena nikakuonyesha kitu katika Mathayo mlango wa 15. Kwenye Mathayo mlango wa 15 limetoka zogo kwamba wanafunzi wamekula bila kunawa mikono, na kwa maana hiyo Mafarisayo wakaleta issue, wakaleta hoja. Sasa nataka tukaangalie, tuanze mlango wa 15, Mathayo 15 mstari wa kwanza. Nitasoma kwa haraka haraka kwa kurukaruka ili tuende kwenye point. Anasema, ndipo Mafarisayo na waandishi toka Yerusalemu walipomwendea Yesu wakisema, mbona wanafunzi wako huyahalifu mapokeo ya wazee, kwa maana hawanawi mikono walapo chakula? Akajibu akawaambia, mbona ninyi nanyi mnauhalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Kwa hiyo wanalalamika kwamba mitume wamekula chakula bila kunawa mikono, wakati mapokeo ya wazee yanasema kwamba lazima unawe mikono. Na kunawa mikono ilikuwa ni kwamba unanawa, wanasema nadhani mpaka kwenye viwiko mpaka huku juu. Kwa hiyo juu ya mikono. Sasa story inaendelea hapo, Bwana Yesu anawaita wanafiki na nini na nini na nini, alafu twende ule mstari wa 10. Anasema akawaita makutano akawaambia. Kwa hiyo ni story ile ile bado inaendelea ya kuhusu wanafunzi wake kula bila kunawa mikono. Akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfano, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Kwa hiyo anasema najisi sio kile kinachomuingia mtu, najisi ni kile kinachomtoka mtu. Okay. Anasema ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno hili lile walichukizwa? Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. 14. Waacheni hao, ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Labda nikuulize wewe rafiki, natumaini wewe sio kipofu. Na hapa anazungumzia swala la kiroho. Kwa hiyo kama wewe ni kipofu, unaongozwa na nani? Inawezekana unaona. Je, anayekuongoza nani? Anayekuongoza anaona ama ni kipofu? Na kama bahati mbaya anayekuongoza ni kipofu, kuna uwezekano wewe kutumbukia shimoni. Lakini pia kama anayekuongoza ni kipofu alafu na wewe mwenyewe ni kipofu, wote wawili mnakwenda shimoni. Ndicho ambacho Bwana Yesu anasema. Kwa hiyo anaendelea anasema hivi, 15. Basi Petro akajibu akamwambia, tueleze mfano huo. Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mngali hamna akili? 17. Hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni? Anasema 18, bali vitokavyo kinywani Vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, na hivyo vinavyotokea moyoni ndivyo vinavyomtia mtu unajisi. Sasa anakuelezea mstari wa 19. Anasema kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi, lakini kula kabla ya kunawa mikono hakumtii mtu unajisi. Kwa hiyo anazungumzia, anasema mawazo yanayotoka katika moyo yakapita katika kinywa, hayo ndiyo yanamtia mtu unajisi. Ndio maana nikaa nakuonyesha kule kwenye Wakolosai 1:21 na 22 kwamba urafiki na Mungu ni kwenye kufikiri na uadui na Mungu ni kwenye kufikiri. Kwa sababu gani? Matendo yote, angalia anazungumzia kwamba moyoni, angalia mstari wa 19 anasema kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya. Alafu anaanza kuchambua yale mawazo mabaya ni nini. Anazungumzia uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Kwa kinachomtia mtu unajisi sio kile kinachoingia, ni kile ambacho kinamtoka. Kwa mfano mdogo, kula sio dhambi, lakini ulafi dhambi. Swali, kwa hiyo tuache kula kwa sababu ulafi ni dhambi? Na uwezo ukawa mlafi bila kula chakula. Je, mtu akikuona unakula chakula sasa hivi aseme kwamba unafanya dhambi? Hapana. Ila unafahamu unapoanza kuamua kula mpaka kupitiliza, maana yake ni wazo hilo. Kuna mwingine umeenda umewekewa chakula, umeona ni kitamu sana, labda hujawahi kula nyama siku nyingi sana ya kuchoma imewekwa hapo, kwa hiyo unaamua kukata kiu. Unapiga nyama mpaka unafika suruali unafungua na vifungo yani. Yaani unakaa unanyosha na miguu uweze kupumua vizuri uendelee kushindilia. Na unajua kabisa umeshafikia kiwango cha umeshiba, lakini bado unaamua kuendelea. Lile wazo la kuamua kwamba kuendelea kula pamoja na kwamba umeshiba, lile wazo ndio linakuletea unajisi. Kwa sababu sasa utachukua hatua ya kula kupitiliza pamoja na kwamba umeshiba. Turudi kwenye Waefeso mlango wa pili. Waefeso mlango wa pili. Waefeso mlango wa pili, naanza mstari wa kwanza. Anasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Anasema ambazo zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia ama fikra, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Kwa hiyo anazungumzia, anasema zamani sisi kabla ya kuokoka, kabla ya kuzaliwa mara ya pili, na sisi tulikuwa waasi. Na anasema shida tuliyokuwa nayo, angalia ule mstari wa tatu, anasema ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, mlipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, mapenzi ya mwili na ya fikra. Kwa hiyo bado unaona fikra ina mchango. Kumbuka Bwana Yesu anatuambia moyoni hutoka mawazo, hayo ndio yanamtia mtu unajisi. Na kwa maana anasema sisi tulipokuwa kwenye uasi, kilikuwa kinachotusukuma tukawa kwenye uasi ni mawazo zaidi. Sasa ngoja tuende mahali afu tarudi hapa. Anapozungumza uasi anamaanisha nini? Maana wengi wakisikia tunafahamu Biblia inasema dhambi ni uasi, lakini okay, maana yake nini huo uasi? Tupozi hapa alafu tuende kwenye Waebrania. Waebrania mlango wa tatu. Waebrania mlango wa tatu, alafu twende kwenye mstari wa ngapi? Inazungumzia wana wa Israeli wakati wametoka Misri wanakuja kuingia Kanani. Sawa? Tuanze mstari wa 16. Waebrania 3:16 tutasoma mpaka ule mstari wa 19. Anasema maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia? Si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa? Tena ni akina nani alichukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa? Tena ni akina nani aliowaapia ya kwamba hawataingia katika raha yake ila wale walioasi? Naona swala la uasi limekuja tena. 19. Anasema basi tunaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa hiyo uasi nini? Uasi ni kutokuamini. Tarudia tena. Uasi, dhambi ni uasi, na uasi umezaliwa nini? Uasi ni kutokuamini. Kwa hiyo unapokuwa katika kutokuamini, maana yake ni kwamba uko katika uasi ambao pia Biblia inaita kuwa ni dhambi. Kwa hiyo tunaposema dhambi, kutokuamini, uasi, vyote vinaingia kundi moja. Kwa hiyo anasema wana wa Israeli hawakuweza kuingia katika pumziko, hawakuweza kuingia katika rest kwa sababu ya kuto Kuamini kwao. Sasa kama kutokuamini ni uasi, turudi na wazo hilo hilo sasa kwenye Waefeso ule mlango wa pili. Waefeso ule mlango wa pili, alafu tuanze na ule mstari wa kwanza pale uone mambo yanavyokaa vizuri. Anasema nanyi mlikuwa wakati uliopita mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Kwa hiyo dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Na uasi nini? Kutokuamini. Kwa hiyo ongeza ukaisomaje. Anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na kutokuamini kwenu, ambao zamani mliziendea, anasema ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Kuasi nini? Kutokuamini. Kwa hiyo tungesomaje? Ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana walio katika kutokuamini. Sio kama unaiona hiyo. Anasema ambazo zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya fikra, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Kwa hiyo anasema na sisi zamani tulikuwa tuko katika kutokuamini, na kutokuamini ambako ni uasi kuna kusababisha sisi tuende na kufuata fikra zetu ambazo zinakinzana, ambazo zinapingana na Mungu. Tunakwenda sawa sawa. Mtu anapofanya dhambi, unapofanya makosa, tena turudi kwenye Waebrania tumalizie, nikakuonyesha kitu. Waebrania mlango wa 3 tena. Tazama mwalimu, tunazunguka sana kwenye neno. Unatakiwa usome Biblia. Sio unakamata siku ya Jumapili tunaitia chini ya kikwapa alafu inaingia jasho. No, unatakiwa uisome. Okay. Waebrania 3:12. Angalia anavyosema. Anasema hivi: angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini. Unaona kutokuamini narudi tena, ambao nini? Ni uasi. Moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Kwa hiyo anasema ukishakuwa na moyo mbovu wa kutokuamini, unaona hiyo kitu ambao tumeona kwamba ni uasi, inasababisha wewe ujitenge na Mungu. Sio Mungu anakutenga, wewe ndio unajitenga na Mungu. Angalia, anasema ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. 13. Lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kwa maana mmekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Kwa hiyo anasema kwamba dhambi ambayo ni uasi, ambayo ni kutokuamini, inasababisha mimi nijitenge na Mungu. Mimi nijitenge na uzima wa Mungu. Mimi nijitenge na uhai wa Mungu. Na ndio maana basi watu wote ambao hawajaokoka, watu ambao hawajazaliwa mara ya pili, ni mawili: ama hawajafikiwa na Injili, ama wamefikiwa na Injili alafu badala ya kuitikia kwa imani wakagoma, wakaamua kuendelea kukaa katika hali ya uasi, yani kwa maana ya hali ya kutokuamini. Na mimi na wewe tumeitwa katika huduma ya upatanisho. Sasa tuende tukawaeleze watu kwamba rudini, muaminini Mungu. Muaminini Mungu. Si hiyo ndo habari njema? Rudi mumwamini Mungu. Mungu hana hasira na nyinyi kupitia Yesu Kristo. Utakapotia imani yako kwa Yesu Kristo, then uhusiano wako na Mungu unarudi pale pale, kwa sababu Mungu anataka urudi nyumbani. Mungu anataka wewe urudi. Hiyo ndio kazi ambayo tumeitiwa. Na ndo maana tunahubiri Injili. Ndio maana hata Bwana Yesu mwenyewe alipokuja wakati anaanza kuhubiri Injili, ukisoma kwenye Marko mlango wa kwanza mstari wa 14 na 15, anasema tubuni na kuiamini Injili. Kwa maana yake badilisheni namna mnavyofikiri na mwanze kuamini katika habari njema. Kwa nini? Kwa sababu kwa muda mrefu sana mmekuwa mkiamini habari mbaya, kwamba kwa muda mrefu mmedanganywa, mkaaminishwa kwamba Mungu ana hasira na ninyi, Mungu anawachukia, Mungu anawavizia, anataka awaue, awapige. Lakini nina habari njema ndugu, kwamba Mungu anakupenda mno kiasi kwamba alimtoa mwana wake wa pekee akafa msalabani, na kwa maana hiyo sasa hivi anataka urudi nyumbani, anataka urudi, amekumiss. Kwa hiyo rudi nyumbani, baba yako anakungojea. Hiyo ndio habari njema ambayo tunataka tuwapelekee watu, ili wabadilishe kufikiri kwao, watoke kwenye uasi, watoke kwenye kutokuamini, alafu waingie katika kuamini. Sasa inawezekana unanisikiliza na umekuwa ukimkimbia Mungu kwa sababu unadhani na kuamini kwamba dhambi yako na whatever ulichokifanya uasi wako ni mkubwa mno. Mimi nina habari njema kwako, Mungu hana hasira na wewe. Kwa hiyo leo nataka urudi nyumbani. Kwa kama uko tayari kurudi nyumbani kwa Mungu baba yako, haijalishi umefanya nini, fanya maombi yafuatayo yatoka katika vilindi vya moyo wako. Sema: Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini kwamba ulimtuma Yesu Kristo aje afe msalabani na kuondoa dhambi zangu zote. Kisha Yesu Kristo alifufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, Ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera, karibu katika familia ya Mungu. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.